Nilianza mbali. Nimeanza kama mtu niliyeokoka katika na kulelewa kwenye kanisa la TAG, Tanzania Assemblies of God, na mpaka miaka ya 96 Mungu alinisukuma kufanya utumishi pamoja na Evangelistic Assemblies of God, na baada kama miaka 10 hivi na Evangelistic Assemblies of God, nilikuwa na mzigo kwa ajili ya kufanya kazi ya kimishonari ya kitume, kuanzisha kazi ya Mungu na kukabiliana na vifungo ambavyo vinaifunga jamii katika maisha yao ya kiroho lakini pia na ya kimwili. Na sikupenda niitwe askofu. Wakati huo sikupenda kabisa kuitwa askofu, sikupenda kuwa kiongozi. Mimi nilitamani kazi ambayo najihisi nina mzigo nayo. Kwa hiyo nikawa namuomba Mungu na Bwana akanisaidia, akanipa neema kuweza kuwa na kumpata Mtume Prosper Ntepa kuwa ndio mlezi atanilea mimi, na alinipokea akawa ni baba yangu, tukaendelea. Na nashukuru Mungu tumefanya kazi, nimefanya kazi chini yake, ni kama DHC lakini ambayo sasa nilipenda sababu nimekubali nilelewe, nilinyamazisha kabisa DHC, ikabakia OHM. Kwa hiyo nikawa ninalelewa na mkuu Mtume Prosper Ntepa pamoja na Mama Ntepa pamoja na familia yote ya OHM. 2022 alinipa kibali rasmi wachungaji kadha wa kadha ya kwamba tunaweza tukaendelea na huduma nyingine. Sasa hapo ndipo ambapo mzigo ule maalum ya kwamba namna gani tunaweza tukaendelea, hapo ndio mchakato ambapo ulianza, na wale ambao tulikuwa pamoja nao wakasema, baba wewe unaweza, tuendelee kama sisi kama DHAC. Kwa hiyo ndipo ambapo mchakato uliendelea na tumeendelea kufanya registration toka 22 na Mungu akatusaidia. Mwaka jana wakawa wametusajili Wizara ya Mambo ya Ndani, na halafu mwaka huu wakatupatia rasmi. Hata cheti chetu kinaonyesha tumesajiliwa mwaka jana na mwaka huu ndo tumekabidhiwa. Kwa hiyo mchakato ulikuwa hivyo. Sio jambo ambalo ni rahisi sana, sababu kwangu mimi sioni kama ni cheo, ila ninaona ni mzigo fulani wa kazi ambayo tunahitaji kuweza kuufikia ulimwengu kama agizo la Mungu. Maana Mungu anapowaona wenye dhambi katika uso wa dunia, anawaona kama wamekufa. Na hiyo ninaielewa sana na kwangu imeingia. Kwa hiyo katika mtazamo wa Mungu anapowaona watu wanaishi katika dhambi kama watu waliokufa, tunahitaji kuufikia ulimwengu ili kuwaleta Mungu awaone kama wako hai. Kwa hiyo mzigo wetu ni kwamba kuleta ufalme wa Mungu kwa wanadamu wote, tukianzia Tanzania, ili ya kwamba wawe katika picha na mtazamo wa Mungu. Kwa hiyo tumekusudia ya kwamba tuweze kuhudumia jamii katika uhitaji wa mwilini, kufungua vifungo vilivyofunga, ili ya kwamba tuwe na jamii inayostawi, inayoendelea vizuri, yenye maendeleo ya kiroho na ya kimwili. Hatimaye tusiishie duniani, tuingie mbinguni.
Ninaitwa Tumaini Jonathan Rashidi, ni katibu mkuu wa makanisa ya DHAC Tanzania. Kipekee kwanza ninamshukuru Mungu kwa siku ya leo. Ni siku ya baraka, ni siku ya kihistoria katika dhehebu letu. Tunamtukuza Mungu kwa ajili ya hafla hii ambayo imefanyika kwetu sisi. Tunaona ni heshima kubwa kwa sababu ya kule ambako Mungu ametutoa na vile ambavyo tunaamini kule ambako Mungu ametutoa. Kwa tukio hili la leo, tumemsimika askofu wetu wa kwanza wa DHAC, sababu ya mwaka jana ndio tumepata usajili na mwaka huu tumepatiwa cheti. Kwa hiyo ni wakati mzuri wa kufanya kazi rasmi kisheria Kabisa pasipo kuwa na wasiwasi, ambazo itatusaidia sisi kutanuka kwenda katika sehemu mbalimbali Tanzania, hata baadaye nje ya Tanzania, kwa ajili ya kupeleka neno la Mungu na kuwafanya watu wote kuwa wanafunzi wa Kristo kama ambavyo neno la Mungu linatuelekeza.
Naitwa Askofu Dr. Bartholomew Shegga, ni askofu mkuu wa makanisa ya Faith Community Pentecost Church, na kwa sababu nimekuwa kiongozi wa baraza la makanisa ya Kipentekoste na muasisi wa makanisa hayo pia tangu mwaka 93. Kwa hiyo mara nyingi makanisa mengi, wachungaji wengi tumewahudumia, wanatufahamu. Lakini pia mimi mwenyewe nimekuwa mwalimu wa vyuo vya Biblia, vyuo vikuu na vyuo vile vya kati, na kufundisha masomo hayo miaka mingi tu katika nchi yetu. Na askofu hapa nimemfahamu tangu mwaka 2006 wakati anaanza hiyo kazi Magomeni. Hata alipokuwa amejiweka awe afunikwe kwanza kabla hajapata vyeti na kuijua kazi chini ya Askofu Ntepa, wote nilikuwa nawafahamu. Na wakati mwingine alikuwa anakuja kuomba vibali, nimuombee vibali vya kufanya mikutano kwa kutumia kanisa letu. Tunaomba kibali kwa niaba yao, na serikali ilikuwa inawaruhusu wanafanya mikutano, sisi tunakuwa pale tu kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri. Wakati wanakomaa tunawaacha wafanye wenyewe, tunaamini watafanya kwa uaminifu. Na amefanya hivyo kwa muda wa miaka mingi sana. Na kwa hiyo hatimaye akaja akaniomba, naomba uje kunisimika. Na sio kazi ambayo mimi nimefanya mara moja, ni miaka mingi. Nimeanza kazi ya Mungu mwaka 84. Nilifanya kazi serikalini miaka 17. Kwa hiyo tumefanya huduma hii, na huduma hii maana yake ni nini? Mnakubali kwamba huyu mtu amekubalika kwenye kanisa lake, na kwa hiyo Mungu amemkubali kutokana na kanuni, na kwamba Mungu amemteua. Sisi tuna endorse tu, sababu tunasema huduma hii Mungu ndio ameweka ndani yako. Tukiweka mikono kama neno la Mungu linavyosema, tunachochea kile kipawa na huduma alizoweka Mungu ndani yako, na kwamba tunakukubali wewe ni kiongozi mwenzetu, kuanzia sasa tunakupokea. Ndio maana ya kusimika. Askofu ni walezi, ni walezi wa juu, anakuwa kama mwenyekiti wa baraza zima la wachungaji walio katika makanisa yake. Kwa hiyo yeye anatakiwa kufanya kama Mungu anavyomtaka katika wito wake. Nimesoma maandiko yanaonyesha kwamba waliitwa na Mungu, na mtu ameitwa na Mungu amekabidhiwa hao kondoo. Hao kondoo sio wake, hao waumini ni wa Mungu. Kwa hiyo awalee kama mtu ambaye ameitwa na anakubali kwa hiari mbele za Mungu, awalee hao watu. Na nikawasihi kwamba tunapowachunga watu tusiwafanye kama ni mali zetu, tuwafanye tuwaheshimu sana na kuona kwamba hawa wameteuliwa na Mungu kuwa leo watalelewa juu ya mikono yetu kwa msaada wa Mungu mwenyewe juu yetu, akitusaidia mpaka wakamilike, wamalize vyema mwendo wao duniani. Lakini pia wakae vizuri na jamii, wakae vizuri na serikali zao, ndio Biblia inavyotuambia. Wafanye kazi kwa uaminifu. Kwa hiyo waishi katika maisha ya afya njema, pia wanatakiwa wawe nazo, wawe na ufahamu mzuri, wasome, wafanye kazi kwa mikono yao, wapate mahitaji yao na watende mambo mema. Na jambo kubwa kabisa Mungu analotaka ni maisha ya haki na utakatifu wa kweli. Basi.
Mimi kwa jina langu naitwa Pendo Bahati Nyagawa. Mimi tu ninachowaambia ni kwamba tunatakiwa kuifanya kazi ya Mungu kwa pamoja, kwa sababu askofu hawezi kuifanya kazi ya Mungu peke yake. Kwa hiyo anahitaji wale watu watakaomuunga mkono, lakini pia watakaomtegemeza katika huduma hii ambayo askofu amesimikwa leo kuwa askofu mkuu. Kwa hiyo tunahitajika sana kushikamana naye kuifanya kazi ya Mungu ili kazi ya Mungu iendelee kwenda maeneo mbalimbali hata dunia nzima waweze kumsikia huyu Mungu wetu tunayemwabudu.